Ndiyo, habari za muda huu, tajiri yangu, bosi wangu, karibu sana katika nyumba hii hapa. Ni nyumba nzuri ya kisasa. Tumeingilia mlango wa geti la nyuma, tumekutana na jiko ili unaolitazama kwa hivi sasa ndilo jiko letu, jiko kubwa zuri na la kisasa. Ni nyumba ya vyumba vitatu, chumba kimoja master, sebule, jiko, public toilet kwa shilingi 200,000 kwa mwezi. Hiyo unaoitazama kwa hivi sasa ndio sebule yetu, sebule kubwa kama unavyoiona bosi wangu, nzuri na ya kisasa kabisa. Huu ni mlango wa kutokea kibaraza cha mbele. Nyumba ina tiles nzuri kama unavyoona, gypsum safi, dirisha aluminium, kioo. Tumeshaona jiko pamoja na sebule. Hii ni korido ya kwenda vyumbani. Kulia kwetu hapa nakutana na public toilet. Tajiri yangu, hii nyumba ni nyumba mpya nzuri na ya kisasa kabisa kwa shilingi 200,000 tu kwa mwezi. Chumba chetu cha kwanza hiki hapa unachokitazama ni nyumba yenye vyumba vitatu, chumba kimoja master, sebule, jiko, public toilet kwa shilingi 200,000 tu kwa mwezi. Chumba kikubwa, chumba cha kwanza hicho kizuri cha kisasa. Nyumba haina shida wala haina marekebisho yeyote. Tajiri yangu, chumba chetu cha pili hiki hapa ambacho ni chumba master. Kikubwa kizuri nacho kama unavyokitazama. Hii nyumba tajiri yangu ina tiles nzuri, gypsum safi, na hii ndio master yetu katika chumba master. Kina full tiles mpaka juu, sehemu ya kunawia, kupigia mswaki hiyo hapo. Nyumba ina tiles nzuri, gypsum, dirisha aluminium, kioo. Okay. Chumba chetu cha tatu hiki hapa tajiri yangu, kitazame. Kama nilivyokuambia hapo awali, ni nyumba ya vyumba vitatu, vyumba vikubwa na vizuri. Nyumba ina tiles, gypsum, dirisha aluminium, kioo. Kihonda Mazimbu Road, Manyuki mwisho. Mitaa kwa Mbisi hapa ndio nyumba inapopatikana. Shilingi 200,000 ni apartment ambazo ndani ya geti kuna nyumba tatu tu. Eneo letu la nje hilo hapa kama unavyolitazama. Kibaraza chako cha mlango wa mbele hiki hapo, bosi wangu. Karibu sana tajiri yangu, ulipie nyumba hii nzuri na ya kisasa, uishi sehemu nzuri wewe na familia yako.